Huyo msikilizaji ameuliza swali zuri sana au amezungumza statement ambayo anasema hamuoni huyu kocha akiwa anafika Christmas. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwa nini makocha wote wanaopita Azam FC wamekuwa hawafanikiwi na wengi wanaonekana kwamba hawatachukua round, watafukuzwa. Yaani kwa nini inatokea hivyo kwa Azam FC mara kwa mara? Kila kocha anayekuja anaonekana hafai, atafukuzwa, ataletwa huyu. Ni kweli au makocha wote wanaopita ni wabaya? Ama kuna wajibu pia unatakiwa uchukuliwe na viongozi wa Azam FC hawauchukui vizuri? Mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa nawapongeza sana viongozi wa Azam FC kwa ajili ya uvumilivu wao kwa Dabo, kwa aina ya sajili ambazo walizifanya kwa misimu ya hivi karibuni. Sajili nyingi sana zilikuwa zinaonekana nzuri. Wao ndio wamemleta Fuentes, Sila, Faisal ambaye nusra msimu uliopita awe top scorer, Kipre, wachezaji wengi walioleta. Huyu kipa wao kipa mzuri sana. Yule Dabo kuna kitu ambacho alishaanza kuki-implement kwenye timu yao. Alishawatengenezea structure, walikuwa wanajua wanacheza vipi. Performance ya kila mchezaji iliripuka. Wale mafullback wote wawili walihusika sana kwenye magoli. Yahya Zaid kutoka attacking midfielder kurudishwa kiungo wa chini aliperform kwenye ngazi ya juu sana. Faisal aliperform kwenye ngazi ya maisha yake. Kipre, Sila, sijui nani, Sopu, timu wachezaji wote walikuwa wanaona performance ipo juu, naelewa wanacheza namna gani. Sasa kwa kipindi kile ulikuwa ni wajibu wa uongozi wa Azam FC kuiboresha zaidi timu yao ili kupiga hatua zaidi wa walioipiga season iliyopita. Sasa swali la kujiuliza ni kweli Azam FC wametumia dirisha lao vizuri kwenye kuiboresha timu yao ili kuifanya timu yao ipige hatua zaidi kuliko season iliyopita? Of course ni mapema, lakini tujiulize mpaka hapa tulipofikia kuna sajili gani ambayo Azam FC wameifanya alafu imeonekana imepandisha quality ya kikosi chao? Tarudi hapa tutasema mapema, lakini mbona Fuentes hakuhitaji muda mwingi kiasi hicho? Ameingia tu pale ameonyesha impact yake. Kuna sehemu Azam FC wanaonekana walikuwa wana lack, walihitajika kuongeza silaha ya kikosi chao, hawajafanya hivyo. Mfano kwa season hii inaonekana Azam FC wakikutana na timu inayo defend vizuri tu kwa idadi kubwa ya wachezaji, hawana mbinu mbadala, hawana kiungo ambaye anaweza akaifungua hiyo timu pinzani. Matokeo yake yanaonekana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, mbinu inakuwa ile ile, ni cross ni cross. Na kama unataka kutengeneza kikosi ambacho kitaenda kuwin ubingwa, haiwezekani wewe kila siku baada ya dakika 90 unawapongeza tu wapinzani kwamba wapinzani wamecheza vizuri. Huwezi kuwin ubingwa kama hivyo. Timu bingwa kwenye situation ngumu huwa wana kikosi ambacho kinaweza kikatafuta solution. Umekutana na mazingira magumu. Simba jana dhidi ya Dodoma wamekutana na mazingira magumu, wamekutana na tough match kushinda hata hiyo game ambayo imeitoa Mashujaa. Lakini wametafuta solution, wametafuta set play, wamepata penalty, wamewin. Ndio timu bingwa zenye sifa ubingwa zinafanya. Unatafuta solution kwenye mazingira magumu. Azam sio hawezi kufanya hivyo. Dakika ya kwanza mpaka 90 ni mwendo wa cross cross cross. Hakuna chance ambayo inatengenezwa.
Bahati je, kwa sababu jana pia Azam wangeweza kufunga kwa penalty kama mwamuzi angekuwa makini, kama unavyosema mwamuzi labda wa mechi ya Simba Dodoma.
Of course angeweza kufanya, lakini mimi siwezi kuichukua hiyo kama excuse kwa ajili sio mechi ya kwanza. Mechi dhidi ya Simba hakutengeneza chance yoyote kwenye open play. Mechi dhidi ya Mashujaa hajatengeneza chance yoyote kwenye open play. Mechi dhidi ya Coast amepata goli moja, lakini unaona kabisa timu haipo kwenye rhythm yake. Mechi dhidi ya JKT, JKT wamedefend vizuri, hawaja penetrate pale. Mechi dhidi ya APR. Kwa kote huko huwezi, yani hizi mechi zote huwezi kutumia kigezo cha kunyimwa penalty kwenye mechi moja.
Mimi nimesema tu yani kumlinganisho wa mechi ya Simba na Azam, yani kwamba umesema Simba wamejitahidi kupata alama tatu kwa kulazimisha set play, lakini kwa Azam pia haikuwa ndani ya mikono yao, uwezo wao, kwa sababu mwamuzi hakufunika.
Hata of course, yeah. Yes, set play. Ya uwezo wao kwa ajili hawakupata hiyo set play.
Angefunika tungekuwa tunaongea labda wangekosa, sasa ndio tungesema nao walipata hawakutumia nafasi, lakini mwamuzi hakufunika.
Yeah. Of course, yes, upo sahihi na ilikuwa ni penalty halali, lakini haya ninayoongea hata Azam FC wangeshinda ningeongea. Kwa ajili timu inaonekana haina mbinu mbadala, ni cross tu.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.